Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Maashara almuslimin, katika darsa iliyotangulia tulieleza kipengele cha kwanza cha hadithi tukalifafanua, na leo inshallah tutamalizia kipengele cha mwisho. Alhadith alhadi wa thalathun an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال صلى الله عليه وسلم ازهد في الدنيا يحبك الله وازهد فيما أيدي الناس يحبك الناس. حديث رواه ابن ماجه وغيره. Hadithi ya Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi tulimwangazia katika darsa iliyotangulia, min sighari sahaba, na alikuwa ni katika miongoni mwa sahaba ambao waliaga dunia wa mwisho. Katika list ya masahaba wa mwisho walioaga dunia, mmoja wao ni Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi. Mwenyezi Mungu alimpatia umri yeye pamoja na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu na wengineo. Asema alimjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu, na mtu huyu hatukujua jina lake, wala katika hadithi hii hakuna hukumu ambayo inakuwa ni hasa kwake. Ni dharura kujua jina la mtu ni nani aliuliza swali, ikiwa kuna hukumu nyingine inayofungamana nayo. Lakini maadamu hakuna hukumu hasa, na hii ni nasiha ambayo kila mmoja aweza kuchukua, hakuna jambo la dharura la kujua. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akiuliza. Na hadithi hii yabainisha namna masahaba walivyokuwa wakiuliza maswali, lengo lao ni kufanya amal na kuyatenda yale ambayo waliofundishwa. Qala ya Rasulullah dullani ala amal, niambie nifanye nini, tendo gani ambalo nitakalolifanya, amal. Idha amiltuhu, na amali hii nikiweza kufanya itakuwa sababu watu wa Mwenyezi Mungu watanipenda, jambo la kwanza, na jambo la pili waja wake watanipenda. Dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah, wa hadha hadafun sami, ni lengo ambalo kila mwanadamu yatamani awe nalo. Nifanye lipi Mwenyezi Mungu anipende, ni yapi ya kuyafanya Allah anipende. Na Mwenyezi Mungu akikupenda, aflahat fi dunya wal akhirah, umefanikiwa duniani na akhira. Wa ahabbani an-nas, na nifanye lipi ili watu pia wapate kunipenda. Faqala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akasema kumjibu, izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Na tuliangazia kipengele hichi katika darsa iliyotangulia kwa wale ambao hawakuwa wanaweza kurudi kwa YouTube wakapata. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipatie dunia hii mgongo, usiwe ni mwenye kuitukuza hii dunia na kuipatia daraja na cheo ambayo haifai. Mwenyezi Mungu asikuone kwamba waithamini hii dunia, ili hali mbele ya macho yake haina thamani hii dunia. Izhad fi dunya. Na tukafafanua maana zuhd, tukafafanua tofauti ya zuhd na wara, tukaeleza je, yamaanisha kwamba usiwe ni mwenye kuneemeka na neema Mwenyezi Mungu alikupatia. Tukabainisha ufahamu ambao usiokuwa sawa baadhi ya watu wako nao kuhusiana na dunia, na utakapokuwa ni mwenye kuipatia dunia mgongo ni njia gani ambayo utakayokuwa nayo. Tukasema khulasatul qawl, dunia iwe mkononi isiwe moyoni. Dunia iwe mkononi isiwe moyoni. Usimpende mtu kwa ajili ya dunia, wala usimchukie mtu kwa ajili ya dunia. Usimlete mtu karibu kwa ajili ya dunia ukamweka mwingine mbali kwa ajili ya dunia. Usimtukuze mtu kwa ajili ya dunia ukampuuza mwingine kwa ajili ya dunia na ukamtweza. Tukaeleza kwa undani. Leo inshallah tutaangazia sehemu ya pili ya hadith, sababu ya watu kukupenda. Miongoni mwa sababu ya Allah kukupenda ni hii dunia uiweke katika ile sehemu ambayo inastahiki kuwa.
Ama sababu nyingine au lengo lingine alitaka au sahaba ni kwamba nataka pia watu wanipende, nifanye nini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, wazhad fi ma fi aidi nnas au wazhad fi ma fi aidi nnas, wewe usiwe na tamaa wala usitamani wala usiwe ni mwenye kutafuta elimu katika mikono ya watu. Cha mtu usikaribie, cha mtu usikaribie, usiwahi kutaka kitu chake wala usiwahi kumwomba. Utamwona huyu mtu atakupenda na utaona watu watakupenda, wanakuheshimu. Waweza kuwa min afqari nnas, hakuna mtu fakiri kama wewe, lakini maa dhalik utapendwa pindi usipoomba watu. Kwa nini watu watakupenda ukikaa mbali na vyao au vitu vyao? Kwa sababu jubilat linsan ala hubbi lmali wad-dunya, mwanadamu kimaumbile yopenda mali na yopenda dunia, na akikuona wataka vitu vyake ambavyo yovithamini, kumaanisha akupatie kile ambacho yakipenda akupatie wewe. Na ni wangapi ambao waweza kufanya hivyo? Sasa kile chake ambacho yakipenda na ukithamini, ukikaa mbali naye, bimaana umemwachia bakie nalo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine au katika riwaya nyingine, ayas mimma fi aidi nnas takun ghaniyan, usiwe na tamaa, kata tamaa. Alyas bimaana kata tamaa, kata tamaa na aliyomo ndani ya mikono ya wanadamu. Takun ghaniyan, itakuwa ndo hakuna mtu tajiri mkwasi kama wewe. Tulipokuwa wanafunzi, Sheikh mmoja tutolea mfano, Sheikh Abdullah, Dr. Abdullah ni babake alikuwa ni katika ulama wakubwa wa Madina, Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti, Adaul Bayan, alikuwa ametoka baladi Shanqit, Mauritania. Bal babake rahmatullah alayhi alipoenda hajj, nafikiri ilikuwa zama za Malik Abdul Aziz, King Abdul Aziz wakati huo, walipomuona wakamzuia, wakamwambia hakuna kurudi kwani, bakia hapa na sisi. Al-Allama Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti alikuwa katika ulama wakubwa, bali katika mufassirin wakubwa wa zama hizi, bali ulama wengi wakubwa wamesoma chini yake. Miongoni mwao akiwa ni Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Aliposoma chini ya Sheikh wake Abdurrahman As-Sa'di, Sheikh Abdurrahman As-Sa'di akamwambia, umepata ilmu nyingi kwangu na zaidi hapa siwezi kukupatia, lakini kuna msomi ametoka Afrika amepelekwa Riyadh, nenda katafute ilmu kwake. Sheikh Ibn Uthaymeen alipoenda kwa Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti Riyadh katika Ma'had al-Qada, amuona mtu ambaye mavazi yake na vile alivyo, na yeye amezoea mashekhe kuvaa, wajua shekhe wa kule wavaa majoho na nini. Akasema, shekhe wangu, kwa nini nileta kwa mtu kama huyo? Na bil munasaba shekhe alikuwa hana hamu na dunia kiasi cha kuwa alikuwa hajui kutofautanisha umlat. Umlat ni pesa hizi mashilingi, yaani ukimpatia tofauti shilingi 100 na shilingi 1000 alikuwa hajui. Laisa lahu ham fi dunya. Sheikh Uthaymeen akajilaumu, ningebakia kule. Kisha Sheikh akaanza kuzungumza, Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti katika darasa akaanza kukaa katika kikao akaanza kuzungumza. Alipozungumza na ile ilmu aliyokuwa nayo, Sheikh Uthaymeen ajuta, kwa nini nilipoteza wakati kwa Sheikh wangu, ningekuja hapa kitambo. Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti alikuwa ni mtu ambaye hana hamu na dunia, na mtu yeyote ambaye yataka kuleta mabadiliko katika hii dunia utamwona na sifa mbili: awe ni alim, awe ni mujahid, awe ni qaid. Mtu yote ambaye ameleta revolution, ameweza kubadilisha hali ya watu, kwanza kama ni mujahid miongoni mwa Salahuddin al-Ayyubi, kama ni alim, sifa mbili lazima uwe nazo.
Peleleza mtu yote ambaye alikuwa kiongozi ama aliweza kuleta mwamko katika ummati Muhammad. Jambo la kwanza, hana hamu na dunia, hamu yake kubwa ni akhira. Jambo la pili, salamatu sadr, hawana nyongo na mtu yoyote, hata wale ambao waliwakosea wako tayari kuwasamehe. So you can never be a true leader. You can never bring change in a society unless you're ready to forgive those who wrong you. Lakini ikiwa ni haqid, husahau unachofanyiwa miaka 10, ungoje upate fursa ulipize, huwezi kubadilika, wala huwezi kubadilisha watu, wala huwezi kuleta mwamko. Tulibahatika kumwahi mtoto wake Sheikh Dr. Abdullah ibn Muhammad al-Amin al-Shanqiti, akatupatia wasia. Katika wasia aliyotupatia kuhusiana na wanadamu kwamba usiwahitaji na usiwaombe, asema mchanga hauna thamani, lakini mwanadamu vile alivyo, ukimwambia mtu kila siku ukija darasa niletee mfuko wa mchanga, atakuletea Jumamosi ya kwanza alfajiri, Jumamosi ya pili, ustadhi wewe uzidi, mbona usichukue mwenyewe? Na ni mchanga tu, it doesn't cost you much. Kwa nini mwanadamu ukitaka usalama naye ni usimhitaji wala usimsumbue, usimhitaji wala usimsumbue. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah asema, la tazalu kariman ala an-nas au la yazalu an-nas yukrimunaka ma lam ta'ata ma fi aydihim fa idha fa'alta dhalika istakhaffu bik wa karihu hadithak wa abghaduk. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri katika miongoni mwa ulama wa tabi'in asema, la tazalu kariman ala an-nas au la yazalu an-nas yukrimunaka ma lam ta'ata ma fi aydihim, asema watu watakukirimu, wakutukuze, wakuheshimu, wakupende maadamu hujachukua chao. Fa idha fa'alta dhalika istakhaffu bik, na ukifanya hivyo, ukianza kuchukua vyao, ukawaomba, ukawachukulia mambo yao au vitu vyao, basi watakuwa ni mwenye kukuona we hauna thamani. Wakarihu hadithak, na ukianza kupiga story naye hata they don't pay attention. Wayubghidhunak, na watakuwa ni wenye kukuchukia, au abghadhuk, watakuwa ni wenye kukuchukia. Al-Imam Ayyub as-Sakhtiyani asema, la yanbulu ar-rajul hatta yakuna fihi khislatan, al-iffatu amma fi aydi an-nas wa tajawuzu amma yakunu minhum. Asema Al-Imam Ayyub as-Sakhtiyani asema, mtu hawi ni kiongozi wa kisawasawa, wala hawi ni mwenye kuleta mwamko wala kubadilisha hali ya watu, hata yakunu fihi khaslatan, mpaka awe na sifa hizi mbili, al-iffatu amma fi aidi nnas, akae mbali na vya watu, watajawuzu amma yakunu minhum, na awe tayari kuyapuuza na kuwasamehe kwa yale ambao watakaofanyia. Maneno yale ambayo nilisema Al-Imam Ayyub as-Sakhtiyani, na nukuu maneno yake. Bali masahaba miongoni mwao Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu walikuwa wakihusia watu, usimwombe mtu kitu, jipange. Siku moja akiwa juu ya mimbar, kana Umar radhiyallahu anhu yaqul fi khutbati ala al-mimbar, inna at-tama' faqr wa inna al-ya's ghina wa inna al-insana idha aysa min ash-shay' istaghna anhu. Asema tama, tamaa nyingi, kutaka vitu vya watu ni umaskini na ufakiri. Kumaanisha wewe huku ndani haujashiba, uko empty. Wa inna al-ya'sa ghina, na kule kukata tamaa na vya watu, hapo ndo utapata ukwasi na utajiri. Hadithi twajua al-ghina ghina an-nafs, ukwasi na utajiri ni ukwasi wa nafsi. You might be rich inside, lakini nje mambo hayo, lakini wewe ndani hakuna tajiri kama wewe. Na ukiwa tajiri wa nafsi, you cannot be compromised.
Hakuna mtu aweza kukudanganya ama hakuna mtu aweza kutumia tamaa yako kukuangusha kufikia malengo yake. Katika hali kama hiyo, asema Umar radhiallahu anhu, ukiwa wewe ni mtu umekata tamaa na vya watu, basi hapo ndo ushakuwa tajiri. Wa innal insana idha ayisa min ash-shay istaghna anhu, na mtu akikata tamaa hana hataki ya watu, basi hapo mtu ashakuwa tajiri na mkwasi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba na kuwafundisha wasiwe ni wenye kutamani vya watu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba wasiwe ni wenye kutamani vya watu, kama ilivyokuja katika hadithi. Asema Auf ibn Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu, kunna 'inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam 9 au 8 au 7. Asema tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, idadi yetu ima 9 ama 7 au 8. Ala tubayi'una Rasulullah? Ar-Rasul akamwambia, simuingie katika Uislamu, kwa nini msinipe bai'a? Na sisi ni watu ambao tuliingia bai'a karibuni. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akataka waingie bai'a nyingine. Qalu qad bay'naka ya Rasulullah, ya Rasul, sisi tuko tayari tushaingia katika bai'a. Mara ya pili akauliza, ala tubayi'una Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Faqulna qad bay'naka ya Rasulullah. Mara ya tatu akasema, ala tubayi'una Rasulullah? Qalu qad bay'naka ya Rasulullah. Lakini tulipoona Rasul amekariri mara tatu, qala fabasatna aidina, basi wakauliza, ya Rasulullah, fa'ala ma nubayi'uk, sasa hivi tutaingia bai'a kwa jambo lipi? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ala an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a was-salawat al-khams wa tuti'u wa la tas'alu an-nasa shay'a. Mwanipa ahadi ya kwamba mutamwabudu Allah peke yake, na ibada hii ya Mwenyezi Mungu hamutamwelekezea mwingine muingie katika ushirikina. Wasalawati alkhams, na swala tano. Watuti'u, na muwe mko tayari kusikia na kufuata amri. Wala tasalu nnasa shay'a, na wala msiulize mtu kitu. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam katika dua mashhur alikuwa akisema salawatu rabbi wa salamu alayhi, kama ilivyokuja katika hadith التي أخرجه مسلم في صحيح حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو ويقول اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. الشراح الحديث وسمى المراد بالغنى، alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam akimwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka, e Mola, mimi nakuuliza na nakuomba unipatie alhuda, uongofu, hidayah, uniongoze, wattuqa, na uwe ni mwenye kunipa takwa, walafafa walghina. Alghina hii je, ni utajiri wa mali? Ulama wanasema shurah alhadith, walmurad bilghina alghina amma siwa Allah, ay alghina anil khalq bihayth la yaftaqiru alinsan ila ahadin siwa rabbih azza wa jalla. Maana ya ghina alikuwa akikusudia Rasul sallallahu alaihi wasallam ni kwamba asiwe ni mwenye kumhitaji mwanadamu na asiwe ni mwenye kumwomba mwanadamu. Wala yaftaqir al-insan ila ahadin siwa Allah, akimwomba Allah, ewe Mola niongoze na unijalie niwe na kuhitaji wewe wala nisimhitaji mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu unapomhitaji mwanadamu inakuwa sababu ya wewe kudhalilika na mambo yako yanakuwa ni magumu, kwa sababu uko chini ya rahma ya huyo mtu. Akitaka atakupa, akitaka atakukataza. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja, kama ilivyokuja katika hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu, katika kikao Ar-Rasul aliwapatia challenge akasema, man yataqabbal, wa fi riwaya man yatakaffal li biwahida wa ataqabbal lahu bil janna, nani yuko tayari akubali hili moja na mimi namwahidia janna ni yake. Angalia mafungamano ya kutomwomba mwanadamu inakuwa sababu ya wewe kuingia janna. Sasa sahabi kila mmoja ataka kujua niko tayari yo, lakini ya Rasul atasema nini? Thauban took the risk, akachukua hiyo challenge. Qultu ana, mimi nitakubali kile utakachosema nitakubali. Qala sallallahu alayhi wasallam, la tasal an-nasa shay'a, usiwahi kumwomba mwanadamu lolote, ukamuuliza lolote, abadan usiwahi kufanya, janna ni yako. Hadith akhrajahu Abu Daud fi Sunan. Thauban radhiyallahu anhu alikubali hii challenge. Ar-Rasul alisema, nani atakubali hili jambo moja na mimi namwahidi janna ni yake. Kila mmoja akasita, hajui challenge itakuwa ni nini. Thauban akawa yuko tayari, akasema Rasulullah, liwe liwalo, mimi nitapokea. Ar-Rasul akamjibu, akampatia mwelekeo, akamwambia la tasal an-nasa shay'a, usiombe watu kitu, kaa mbali na vya watu. Fakana Thauban yaqa'u sawtuhu wa huwa rakib fala yaqulu li ahadin nawilnihi hatta yanzila fayatanawala. Ikawa Thauban radhiallahu anhu katika hali mpaka utu uzima, akipanda ngamia, na mwajua ngamia, ukipanda juu ya ngamia mpaka inuke, ake magoti mbele, akae nyuma, ainuke, akishasimama. Sasa lile bakora lake saa zingine huanguka likamponyoka. Sasa ikiwa juu ya ngamia ni kazi, si kama gari wafungua mlango washuka, la, ni mpaka mnyama umkalishe tena mara ya pili. Sasa lile bakora liko chini limeanguka, aona watu wapita, hawezi kumwambia mtu hilo bakora nipatie, na wilnihi, give it to me, he will not even do that. Akiwa akimkalisha yule ngamia, kisha akiwa ni mwenye kushuka kutoka ngamia achukue bakora lake. Kwa nini akifanya hivi? Kwa sababu alimwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam hatawahi kumwomba mwanadamu kitu. Katika khairi inayopatikana pindi unaposema mimi hiki niko nacho, hizi nitajitosheleza. Waweza kuwa una kidogo ukaamua kwamba hiki kidogo mimi nitajitosheleza. Khairi gani utapata? Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema anna nasa min al-ansar sa'alu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa'atahum thumma sa'aluhu fa'atahum thumma sa'aluhu fa'atahum hatta nafada min indi. Baadhi ya ansar walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja akataka, wengine akapewa, kaja wengine wakapewa, kaja mpaka alichokuwa nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam kikaisha, wakaja wengine bado waja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwa mtu mchoyo, salawatu rabbi wasalamu alayhi, akawaambia ma yakunu indi min khairin falan addakhirahu ankum, ikiwa kuna khairi nitakayokuwa nacho sitakuwa mchoyo, nitawapatia, sitajiwekea mimi niwaache na nyinyi mna shida. Mwanzo nataka mlifahamu hilo, msione kwamba hivi sasa sina la kuwapatia eti kuna kitu nimeficha nimejiwekea. Sijajiwekea kitu mimi, na mimi si mchoyo, na ikiwa kuna khairi niko nayo siwezi kuacha nyinyi mkiwa na shida. Qala sallallahu alayhi wasallam, Ma yakunu indi min khairin falan addakhirahu ankum. Kisha akawaambia kile ambacho nimewapatia jipangeni, itumieni vizuri. Waman yasta'fif yu'iffuhu Allah, waman yastaghni yughnihi Allah, waman yatasabbar yusabbiruhu Allah, wama u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabr. Lakini mahalla shahid, waman yastaghni yughnihi Allah. Na ukiamua hiki kidogo niko nacho nitajitosheleza, Mwenyezi Mungu atakujalia kwamba hiki kilichopewa kitakutosha. But you have to have the mentality, si Allah amenipatia hii, hii ndio uwezo wangu, na Allah ameamua kunipa hii, nitajipanga kwa uwezo wangu. Allah atakujalia kwamba kile ulichopewa kitakutosha. Hadith ajib, man yastaghni yughnihi Allah. Wewe una hiki ukasema nimwombe nisimwombe niongezee, ukasema inshallah hiki Mwenyezi Mungu atanitilia baraka, kitanitosha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema naam, kitakutosha inshallah. Yughnihi Allah, Mwenyezi Mungu atakitia baraka na kitakufikisha mahali ambapo hata hukufikiria. Tumefahamu, sio? Katika mafunzo ambayo hupatikana ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam pia saa zingine mambo yalikuwa ni magumu kwake. Iseti kwamba Mwenyezi Mungu alikosa cha kumpatia, hasha wakalla. Saa zingine Rasul sallallahu alaihi wasallam akiamka asubuhi kama hivi tulivyoswali salat al-fajr, baada ya ishraq atoka majumbani kwenda kutafuta chakula. 9 houses, wake 9. Asema Aisha radhiyallahu anha, laqad kana hadha huwa halu an-nabii sallallahu alayhi wasallam falaqad kana yabitu tawiyan wa la yas'al an-nasa shay'a. Saa zingine hulala kwa njaa na Rasul hamwambii mtu kitu, nileteni chakula, abadan. Wa kana yamurru bihi al-hilalu thumma al-hilalu thumma al-hilalu thalathat ahilla fi shahrayn wala yuqadu fi baiti an-nabii sallallahu alayhi wasallam nar. Ajib, ajib Allah. Yapita miezi miwili, yani 3 new moons, yani kama sasa Muharram tumeona mwezi, sio? Kisha ije Safar tuona mwezi, kisha mwezi unaofuata tuone mwezi. Kwa hivyo ni miezi miwili, 3 new moons. You saw the first, the second, the third. Katikati hizi 3 moons ni 2 new moons na Rabiul Awwal. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuna kitu ndani ya nyumba kiasi cha kuwa hakuna moto imewashwa. Can you imagine? Nyumbani hakuna moto imewashwa, bi maana hakuna kilichopikwa. Walikuwa wakifanya nini? Qala ma kana zadum illa at-tamru wal ma. Haende kumwomba Abubakar wala Umar, chukua. Bali ikizidi ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kukopa kutoka Myahudi mfanya biashara, akienda kukopa kutoka Myahudi mfanya biashara wa Kiyahudi. Bali alipokufa Rasul sallallahu alaihi wasallam, dir'uhu, ile nguo mavazi alikuwa akivaa katika jihad, Myahudi alimpatia chakula, yule akamwambia nataka rehani. Rasul akamwambia chukua hii ya vita, kaa naye kama insurance, rehani, siku nikipata pesa nitakupatia unipatie. Lakini hakumwendea Abubakar wala Umar. Hii Aisha ndo alikuwa yajua. Bali walaqad kana yadkhulu ala ahli sabahan fayaqul hal indakum ta'am, alikuwa akipita katika nyumba ya wake zake asubuhi, sala al-fajr, baada al-ishraq hivi aenda kwa nyumba mke wake Aisha, kuna kitu ya kula leo, sikia njaa.
Ya Rasulullah, tumepeana kila kitu. Hafsa, Sauda, Zainab, wote akiwapitia, Juwairia, Safia akiwapitia moja moja. Ya Rasulullah, hakuna kitu leo. Ya Rasulullah, 9 houses. Rasulullah asema basi inni saim, wacha mimi nitafunga leo, wacha mimi nitafunga. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafundishi masahaba khairi na hiyo aenda kinyume, bali yeye ndo alikuwa mstari wa kwanza salawatu rabbi wasalamu alaihi. Katika aibu ambayo iliyoko ni kwamba saa zingine mtu huenda yuhitaji, na kweli yuhitaji, akiomba msaada si aibu, akiomba msaada si aibu, lakini ni bora asiombe, ni bora asiombe. Lakini mtu akiwa muhtaji, akawa ni mwenye kuhitaji, akaambia jamani, nina shida hii, naomba mnisaidie, hana dhambi mtu kama huyo mbele ya Mungu, hana dhambi. Japokuwa wanadamu pia kimaumbile wakikusaidia wanakudharau, lakini mu'min akimsaidia mtu hamdharau aliyemsaidia. Kwa nini? Kwa sababu hakumsaidia huyu mtu, yeye amejiona amejisaidia yeye mwenyewe. Unapomsaidia mtu kama wewe ni mu'min, wajua kwamba hujamsaidia huyu, umejisaidia wewe mwenyewe, kama alivyosifu waumini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika Suratul Insan, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Hawa watu ambao wana imani na wanatakwa, wanaposaidia wenzao hawadhalilishi waliowasaidia, wala hawawi ni wenye kuwadharau waliowasaidia, kwa sababu lengo la kuwasaidia si kwamba namsaidia huyu na leo apate kula, la, sema huyu namsaidia ili mimi Allah anisaidie kesho akhera. Sijui kama tuelewana. Haiwi sababu ya kumwona mwenzake ni duni na kumdharau. Lafdh alhadith ni kwamba kaa mbali na haya watu, kwa sababu watu watakudharau, lakini mu'min attaqi anapokusaidia hakudharau. Kwa nini? Kwa sababu toka mwanzo alikuwa hakusaidii ati wewe ufike mbali. Namba moja, alikuwa akijisaidia yeye mwenyewe. Sijui kama tuelewana. Kwa sababu akili ya mu'min vile anavyofikiria ni kwamba mimi natafuta rahma za Mwenyezi Mungu, nataka Mwenyezi Mungu anisamehe, nataka Mwenyezi Mungu asimame na mimi, nataka Mwenyezi Mungu anifungulie milango ya khair, nataka mafanikio kesho akhira. Nitapata vipi? Arrahimuna yarhamuhumur rahman, arrahimuna yarhamuhumur rahman, waliokuwa na huruma na waja wa Allah na viumbe wake, basi na mimi nitapata rahma zake. Lakini kuna baadhi ya watu wanacho cha kuwatosha, basi tamaa tu. Watu kama hawa wameahidiwa moto wa Jahannam. Qala sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira fi sahihi Muslim, man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran, man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran fa innama yas'al jamran falyastaqlil au liyastakthir. Ikiwa mtu anacho cha kumtosha lakini bado yauliza takathuran, ili kukithirisha iwe ni nyingi, hii maji yaweza kukufikisha ukashiba na itakutosha. Ukaona maji nyingine mathalan, ukasema leta leta ile. Sasa wewe wataka tu iwe ni nyingi, lakini you have what's enough for you. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema Man sa'ala an-nas, anayeuliza watu, takathuran, ili kukithirisha, ili kuzidisha tu, lakini he has what is enough for him, anacho cha kumtosha. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fa inna yas'al jamra, kile alichoitisha ni moto ameitisha, waliyadhu billah. Falyastakthir au falyastaqil au liyastakthir, akitaka hiyo moto aichukue kwa wingi ama aichukue kwa kidogo. Hadha waid, hii ni tishio na ni onyo kutoka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ikiwa unacho cha kukutosha usiulize nyingi. Don't, if you have enough usiulize. Lakini watu wengine ufahamu wao ni ufahamu uliokuwa finyu, hawaoni mambo kwa nuru ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Aona yeye akikithirisha ni mjanja, ajiona kwamba yeye ni mwerevu, ajiona kwamba yeye ni mshapu. Wewe nenda chukua, atakupatia, fanya hivi. Unacho cha kukutosha alafu uenda kuitisha. Aibu. If you have what is enough, ukachukua nyingi, basi inakuwa sababu ya wewe kupata moto. Kisha Rasul akwambia wewe chukua, chukua kidogo ni moto, ukitaka zidisha, ukitaka punguza. Hadha waid, hii ni onyo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kujua hii hadith hawezi kuomba cha mtu, especially if you have what is enough. Katika riwaya nyingine, fataha Allahu alayhi baba al-faqr, Mwenyezi Mungu atakufungulia mlango wa umaskini. Man sa'ala an-nasa takathura, mwenye kuuliza watu ili kuzidisha tu, kuzidisha, but he has what is enough, anacho cha kumtosha. Kabla hii malipo ni ya akhira tuliyotaja moto, lakini kuna wengine malipo yao huanza hapa duniani, na malipo huwa namna gani? Fataha Allahu alayhi baba al-faqr, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ufakiri na umaskini, waliyadhu billah. Ya subhanallah, Allah akifungua mlango huo wewe utafika wapi? Kuna anaweza kufunga mlango huo? Hakuna. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di, waliyadhu billah, waliyadhu billah. Faqr ni musiba, na faqr inakuwa sababu ya mtu kuingia katika ukafiri, waliyadhu billah, al-kufr. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila asubuhi na jioni alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, kwa sababu kufr, miongoni mwa sababu ya mtu kuingia katika kufru ni ufakiri. Watu wanaacha dini, watu wanaacha takwa, watu wanambia njoo kanisani, mlete mtoto tutamsomesha, wewe njoo chukua chakula, wewe njoo ingia katika ushia, mlete mtoto fees bure. Mtu yuko tayari ku compromise, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam aonya, Mwenyezi Mungu atakufungulia mlango huu ikiwa unacho cha kukutosha, ukaenda ukauliza watu wakakuongezea na kukuzidishia, yet you had what is enough. Fataha Allahu alayhi, mwenye kukufungulia mlango huu ni Allah jalla fi ula. Waliyadhu billah, waliyadhu billah, waliyadhu billah. Na'udhu billahi min al-kufri wal faqr. Fedheha pia itampata huyo mtu siku ya Kiyama. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, tumezungumzia, tumetaja shida inayompata motoni, waliyadhu billah, ni moto wa Jahannam. Duniani hali inakuwa ni nzito, Mwenyezi Mungu humfungulia mlango wa ufakiri. Na hali ya tatu asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja pia katika hadith fi Sahih al-Bukhari wa Sahih Muslim, hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma yazalu ar-rajulu yas'alu an-nasa hatta ya'ti yawm al-qiyamah laysa fi wajhihi muz'ata lahm. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, utamwona mtu bado yaomba watu, yaomba watu mpaka mauti itakapomfikia.
Na atakutana na Allah hajamtubia Mwenyezi Mungu, hajamwomba Allah msamaha kwa dhambi hili, mpaka atafufuliwa siku ya Kiyama. Walaysa fi wajhi muz'ata lahm, atatoka kaburini na uso wake hauna nyama, ni mifupa peke yake. Fadhiha amama alkhalq, aibu mbele ya everyone siku ya Kiyama. Wakuja mbele ya Allah, mbele ya watu, wanaona uso wako hauna nyama, umetoka kaburini uso hauna nyama. Kila mtu akujua, omba omba duniani alikuwa akiomba omba watu. Fadhiha, walikuwa jiona mjanja, unacho cha kukutosha, uenda kwa huyu kando ya kupatia haki Allah, uenda kwa yule kupatia haki Allah, uenda kwa yule, you have what is enough. Inakuwa ni aibu, ni msiba. Katika wasia Rasul sallallahu alaihi wasallam alipewa, kuna hadithi moja nataka nieleze. Nataka nimalizie kwa hadithi hii. Hadithi ajib. Hadithi hii hadith thabit, akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak, na hadith sahih. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alijiwa na Jibril alayhi salam, na Jibril katika hali ya kumpatia wasia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hadith pia hii ni Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu, asema jaa Jibril alayhi salam ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, alikuja Jibril kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akamwambia na kusema, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, wa ahbib man shi'ta wa ahbib man ahbabta fa innaka mufariquh, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih. Thumma qala ya Muhammad, sharafu almu'min qiyamu al-layl wa 'izzuhu istighna'uhu 'an an-nas. Wasia Jibril anampatia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Muhammad, e Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyoishi utakufa, itafika siku utakufa. Wa ahbib man ahbabta fa innaka mufariquh, mpende utakayempenda, lakini mtakuja mwachane siku moja, kaburini utaingia peke yako. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, fanya utakayoyafanya, malipo ni kulingana na vitendo vyako. Kisha akasema ya Muhammad, sharafu lmumin qiyamul layl, anayetafuta sharaf na heshima na daraja na cheo, qiyamul layl, ashikamane na swala za usiku. Wa izzuhu, na kutukuzwa kwake, istighnauhu anin nas, awe ni mwenye kuwa juu ya vitu vya watu, yani la yahtaju, asihitaji wanadamu. Hii hadith ni hadithi nzuri kama mtu atakuwa ni mwenye kutoa khutba. Sijui kama kuna mtu atoa khutba. Tayeb, kwani peke yangu?
Basi itabidi nitoe mimi sasa. It's a nice topic for a khutbah. Hadithi hii ijtamaa fi khamsa wasaya, wasia tano Jibril alimpatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Five advice. Wasia kwanza waambia, hata uishi vipi utakufa, usiwahi kusahau. Kwa nini? Kwa sababu al-asl ni kwamba kullu nafsin dhaiqatul maut, hata ukiishi miaka 1000. Nabillahi Nuh, Mwenyezi Mungu alisema nini? Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, aliishi miaka 1000 isipokuwa 50, 950 years. Sisi wacha hiyo 900, tukifika 50 tuna bahati. Na hiyo 50 pia ukifika kuna sukari na pressure, sio? Lakini ish ma shit fa innaka mayit, utakufa. What happens ukikumbuka kwamba utakufa? What happens ukikumbuka kwamba utakufa? Itakufanya ujiandae kwa safari ya akhira. Lakini siku ukisahau kwamba utakufa, basi ujue ya kwamba utakuwa ni mwenye kuitukuza hii dunia, na utakuwa hauna subra kwa yale ambayo yanayokupata, kwa sababu mtihani wote unaokupata ukikumbuka, unakufa kesho. Wajua hii situation si permanent. Wangapi alikuwa na maradhi wakafa wakapumzishwa. Kukumbuka kufa kuna khairi nyingi. Mbili nitawatajia. Jambo la kwanza, hudanganyiki na dunia. Hata mambo ya mazuri namna gani hudanganyiki. Unajua hii nitaacha. Jambo la pili, utakuwa na subra. Unajua kwamba hii ni dunia mapito, tutaacha. Njaa itaisha, maradhi itaisha, iko siku yataisha, nitakufa. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akapewa wasia ya pili, wa ahbib man ahbabta fa innaka mufariqu, mpende utakayempenda, lakini ipo siku mutaachana, mtafarikiana, utaenda kaburi peke yako, utaenda kaburi peke yako. Ukikumbuka hili kwamba mpende unayempenda, awe ni mke, awe ni mume, awe ni mtoto, ayan kana, awe ni mwalimu, awe ni shekh, awe mwanafunzi, awe ni rafiki, ujue ya kwamba kuna siku mtaachana. Wasia kutoka Jibril, mwenye kukumbuka kwamba kuna siku huyu ninampenda nitamwacha, itakusaidia kukumbuka kwamba kaburini huyu hatakuwa na mimi. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wana tabia, ikiwa atakuwa ni mwenye kumpenda mtu atasimama naye kwa haki na kwa batili. Yuko tayari kuiba kwa ajili ya yule anayempenda, yuko tayari kuua kwa ajili ya yule ambaye anayempenda. Sasa huyu ambaye yuko tayari umudhi Allah kwa ajili yake, huyu hatakuwa na wewe kaburini. Sio kama tuelewana, hatakuwa na wewe. Kwa hivyo mpende utakayempenda, lakini ujue kwamba itafika siku atakuacha huyu mtu. Kwa nini? Kwa sababu unapompenda mtu weka mipaka, na mipaka utakayoweka ni kwamba usipite mipaka ya Allah. Kisha wasia wa tatu akamwambia, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, usiishi duniani utakavyo, kwa sababu ukisema utaishi unavyotaka utaumia wewe. Vile utakavyofanya ndio utakavyolipwa. Wewe kama una imani kisasa, utakuwa ni mwenye kuishi hii dunia ukikumbuka kwamba kuna siku nitalipwa. Kwa nini mtu hujinyima?
Kwa nini mtu hujikataza kumsaidia mwingine? Kwa sababu yajua Allah atamlipa, sio? Na pindi mtu akisahau kwamba kuna siku ya kulipa, ama amali anayofanya ni kwamba hali itapita hivi hivi, basi mtu kama huyo atafanya makosa na atakuwa yadhulumu watu. Na mara nyingi nimewatajia Suratul Mutaffifin, wenye kuwadhulumu wafanyabiashara, wenye kuwadhulumu wateja wao, ni kwamba wamesahau kwamba kuna siku tutalipwa kulingana na vitendo vyao. Qala Allah fi kitabi, bismillahir rahmanir rahim, wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Sababu yao kufanya dhulma, Allah auliza, kweli hawa do they even think kwamba kuna siku nzito mbele yao, siku kubwa, siku ambayo watasimama mbele ya Allah, siku ya malipo, yawm aljaza, yawm alhisab. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam aambiwa wa'mal ma shit fa innaka majzi, fa innaka majzi bi. Wasia wa nne, Ar-Rasul aambiwa ya Muhammad, sharaful mu'min qiyamul layl, sharaful mu'min qiyamul layl, heshima ya mtu. Ukitaka uwe na daraja mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu ni ujinyime raha ya nafsi kwa ajili yake. Maisha yako ukitaka uwe na cheo na daraja mbele ya Mwenyezi Mungu ni pindi unapojinyima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mathalan, umejinyima usingizi kwa ajili ya swala, tena si swala ya faradhi, swala ya ziada, qiyamul layl. Katika sababu ya Mwenyezi Mungu kukupenda ni pindi unapojinyima kile ulichokuwa nacho, wakasema wacha huo nimpatie. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kwa hivyo mahala shahid ni kwamba ukitaka uwe na thamani mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, wacha Mwenyezi Mungu akuone kwamba you are sacrificing because of him. Mwenyezi Mungu atufikishe daraja hiyo. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam apewa wasia wa tano, wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Na ukitaka kuheshimika na utukuzwe na wanadamu wenzako, usiwahitaji, usiwahitaji. Utamwona mtu anavyokusalimia, utaona mtu atakavyokuthamini, utaona mtu ukimsemesha atakavyokusikiza, utaona mtu atakavyokupenda. Lakini musiba hupatikana siku ukianza kuombaomba. Yule yule ambaye alikuwa akipokea simu hapokei tena. Tumomba Allah tujalie tusiwe ni wenye kuomba wanadamu wala kuhitaji. Bilmunasaba, kuna hadithi, kuna dua Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba na itakusaidia usimhitaji mwanadamu. Kwa hakika huwezi kufika daraja ukasema simhitaji mwanadamu yote, lazima tutahitajiana. Lakini wewe akija mtu ana haja kwako na una uwezo, kuwa kama mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Alisemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia wale maansar, ningekuwa na khairi singewafichia, ningewapatia. Madakhartu anhu, singeweka huku nyuma nikaficha, kama naye ningewapatia. Na siku unamhitaji mtu, mtu anapokuhitaji ukasimama naye, isikupelekee huyu mtu ukaanza kumdharau. Kwa nini? Kwa sababu toka mwanzo ulikuwa humsaidii wewe, humsaidii yeye, wajisaidia wewe. Kivipi? Huu unamhurumia ili Allah nihurumie. Nani yafaidika zaidi, huyu uliyemhurumia ama wewe uliopata rahma za Allah? Wallahi wewe ndio umefaidika, anta akbarul mustafid.
Sivyo? Tuombe dua hii ambapo Rasul alikuwa akiomba, Allahumma kfini bihalalika an haramik waghnini bifadlika amman siwak. Ewe Mola, nitosheleze na halali hata nisiwe ni mwenye kuwa na hamu na haramu. Ikfini, make this enough for me. Hii halali ifanye iwe imenitosha mpaka nisiwe ni mwenye kuangalia haramu. Waghnini bifadlika amman siwak, na kwa fadla zako usinifanye niende kwa kiumbe mwingine, usinifanye niende kwa kiumbe, usinifanye niende kwa mwingine isiyokuwa wewe. Wewe tosha ya Rabbi, nifanyie mambo yangu yatimie. Tuombe Allah tufanyie hivyo inshallah. Unapoona mambo mazito, unapoona deni imezidi, unapoona kwamba hali taabu, mambo magumu, hii ni dua ambaye waumini hutumia kugonga milango ya mbingu ili ipelekwe na malaika kwa Mwenyezi Mungu. Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Simseme amin jamaa. Ahsantum, jazakumullahu khairan.